Hauangalii vitu vya ovyo, kwa sababu sitaki kupanda mbegu au sababu ya yeyote ya watoto wangu kutafakari ushetani. Kwa hiyo nachunga kiasi hicho. Alikuja fundi mmoja pale alijuta, kama ameweka nyimbo za, nikamwambia mama, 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 wewe, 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 ukome ukomae, hatusikilizi vitu vya namna hiyo hapa, na watoto wadogo, na hata nisingekuwa nao, mimi ni mtu mzima, sitaki kujaza moyo wangu na uchafu huo. Au uzime au utoke, hautaangalia uchafu, kwa sababu maandiko yanasema nini? Muangalie nini? Maandiko yanasema angalieni msikialo. Kwa nini? Angalia kipande kinachoendelea. Kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa, tena mtazidishiwa. Hapa aongelei kipimo cha fedha, kwa sababu kwenye mambo ya fedha alisema wapeni watu vitu, sio andiko hili. Hapa anasema angalieni msikialo, kwa sababu kuna kawaida ya kile unachokisikia kitazidishwa kwa kadri ya kipimo unachosikia. Ndio maana nawaambia vijana mara nyingi, zinaa sio sawa na ulevi wa pombe. Ingawa ulevi wa pombe wenyewe unakutafakari, unawaza lile wenge unalolipata ukinywa, unalimisi, lakini unaliwaza. Ila zinaa ina mchakato. Huwezi ukaniambia tu shetani amekupita. Muongo. Simsingizie shetani wa watu. Muongo. Zinaa inahitaji kwanza mwili uinuke. Wewe uliuinuaje? Mkubaliane mahali. Nyinyi si kama mbuzi au jogoo utasema mnamalizana hapo hapo. Lazima mchague eneo mahali ambapo mtahakikisha hamuonekani. Shetani gani anakupita hivi? Kwa sababu nguo zote hapo huwezi ukasema eti lazima ni faragha, ni kitu cha faragha. Lazima uhakikishe ni mahali nyeti. Sasa wewe huwezi ukaniambia eti ni umekurupuka tu. Hapana, ni kitu umekitafakari, umewaza, kuna mamiziki umesikiliza ya kishetani, ukayawaza, ukayawaza, yakajaza moyo wako. Sasa kipimo kile ulichopima inabidi ufanyeje? Na wewe upimiwe sasa. Ukuangalia unayoyasikia, unayoyatazama, ukalimbikiza. Nisikilize nikwambie, moyo uko hivi. Mambo unayoyajaza kwenye moyo wako yatakutaka. Ni kawaida kabisa, ni teknolojia rahisi sana. Mtu ataenda kule ambako fikra zake ziko. Hata zinaa, watu wanajazaga mapicha ya zinaa kwanza kwenye mioyo yao kabla mwili haujataka zinaa. Ni mfano mzuri zaidi naona. Sasa kama nimechagua mfano ambao hauko comfortable nao nisamee, lakini naona huo ndio mfano ambao unatija, unaleta ujumbe, unafika vizuri. Lazima uwaze, mwili una tabia, kile unachokilisha fikra kitataka kuwa hivyo. Ndio maana maandiko yanasema angalieni msikialo, kipimo kile kile mtu apimacho ndicho atakachopimiwa na kuzidishiwa. Kwa kipimo cha fikra kwenye jambo lolote, kutahitajika jambo kubwa kuliko hilo. Kanyimbo kadogo tu kama haba. Wewe haujaoa, hauna mchumba, nyimbo za mahaba za nini? Za nini nenda kujisumbua? Haujui kwamba zile nyimbo zitaacha deposit katika moyo wako. Mwili utasema wewe umeshatuwasha, usitusumbue, tunataka. Umeshatuwasha. Bwana asifiwe sana. Mama, kuna na wazee kwenye hili. Nakwambia kweli, kuna wazee mimi nawajua hopeless kabisa. Wanafanya vitu vya ajabu kabisa. Na kanuni hii inaenda kwa wote. Uwe Makini na kitu unaruhusu nini moyo wako, kwa sababu kitakutaka. Ndio uzuri wa moyo ulivyoumbwa. Sasa huo ni upande mbaya, lakini kuna upande mzuri. Unanielewa vizuri? Kipimo kile mtu apimacho ndicho atakachopimiwa na kufanyaje na kuzidishiwa. Kama ukijipimia ukasikiliza mambo matakatifu, moyo wako utatamani nini? Utakatifu. Ndio maana naambia watu, kama una udhaifu fulani, usijikite katika huo udhaifu, jikite katika kinyume cha huo udhaifu. Kama wewe ni mwongo, usitafakari ile hali yako ya uongo, utaizidisha, utakuwa mwongo mbea. Jikite katika kusema kweli. Angalia maandiko yanavyosisitiza juu ya kweli. Angalia watu walivyosema kweli katika maandiko. Ukiyatafakari hayo, mwisho wa siku kile kilichojaa moyo wako ndicho kitafanyaje? Kitakutoka. Unanielewa mtu wa Mungu? Kwa sababu katika neno la Mungu kuna uwezo wa neno kukufanya linachosema. Neno la Mungu li hai na huwa lina tabia ya kuwafanya watu kile linachosema, kama hao watu watatenga muda wa kulitafakari. Angalia kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Wakorintho wa pili 3:18 inasema, lakini sasa sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Tafsiri nyingine la andiko hili linasema hivi: lakini sisi sote kwa uso usiozuiliwa, yani macho yasiyo na ukungu, macho yanayoona kinaga ubaga wazi wazi. Hapa alikuwa anazungumza kumtazama Bwana, kumtafakari Mungu katika neno lake. Ukisoma mistari ya juu, sina muda wa kusoma, utaona jambo hili. Anazungumza kutafakari sheria ya Bwana, kutafakari neno la Mungu, kutafakari mausia na shuhuda zake. Kuna kitu yanafanya unapotafakari. Labda tusome andiko hili kutokea juu kidogo, utanielewa. Bwana nisaidie muda wangu utoshe. Wakorintho wa pili sura ya 3. Wakorintho wa pili sura ya 3. Nataka tusome kuanzia mstari wa 4 kwanza, alafu tutaruka. Mstari wa 4 anasema, natumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Kristo. Si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Mstari wa 6, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko, si wa nini? Wa andiko, bali wa Roho. Kwa maana andiko huwa, bali Roho huisha. Hapo Roho inayozungumziwa ni neno. Neno linauisha, sio andiko. Mstari wa 7 anasema, basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu. Unakumbuka anazungumza habari za Musa kupanda mlimani na kupewa sheria na Mungu alizoziandika kwenye nini? Kwenye mawe. Anasema huduma ya sheria hiyo iliandikwa kwenye mawe ilikuwa ina utukufu. Hata Musa aliposhuka wakati anaandika, watu walisema uso wake unafanyaje? Glory. Walisema uso wa Musa unafanyaje? Unang'aa. Unakumbuka? Au asomi Biblia yako? Alipanda mlimani, aliambiwa na Mungu, njoo huku nikuambie mambo ambayo watu wataenda kufanya. Akawa anaandika sheria za Mungu. Na alikaa huko sana katika kuandika na kutafakari, akatoka uso wake unafanyaje? Unang'aa. Ndio utukufu unaongelewa hapa. Alibadilishwa yeye Musa hadi uso unang'aa kama vile mtu amewekewa tochi ndani, amewekewa zile hizi ndani ya ngozi, mpaka watu wakawa hawataki kumtazama. Binadamu gani wewe unang'aa uso? Ni jambo la kweli. Na hapa Mtume Paulo alikuwa anazungumzia jambo hilo. Anasema ikiwa huduma ya mauti Iliyoandikwa kwa kuchora katika mawe ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika, maanake hauna uhai. Je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu?